Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana pazuri matundo kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Kajala Masanja pamoja na mkwe wake, namzungumzia hapa Marioo. Kajala bana watu wakwambia kwamba Kajala bana kisha mwanaume aidha akianza kudeti na mwanaume fulani, basi yule mwanaume kama ni msanii atakuwa anamsupport sana kwa nguvu zake zote. Na kama mtoto wake atakuwa na date na msanii, basi atatumia nguvu zake zote kumsapoti yule mwanaume ambaye yuko anadeti na mtoto wake. Mwanzo tulikuwa tunamuona alipokuwa na Harmonize, amepromote sana ngoma ya Ameloa, walikuwa wanacheza challenge ile, walikuwa Kajala, Paula pamoja na Harmonize, walikuwa wanaishi kwa upendo kweli kweli, yani mapenzi yale ya kweli, walikuwa wanapendana kama familia. Lakini mwisho wa siku ndo walikuja penzi likawa limeisha, kwa kila kitu kikawa kimeishia pale, mambo ya kusapotiana yakawa yamekwisha. Lakini tukirudi kwa enzi za Rayvanny pamoja na Paula, Kajala Masanja pia alikuwa anatumia nguvu nyingi, nguvu kubwa kuweza kumsapoti Rayvanny, muziki wake uweze kwenda mbele ili aweze kupata pesa za matumizi. Sasa hivi nguvu zake zote, yani kama vile Tanzania hakuna wasanii wengine, yani sasa hivi ni kumsapoti Marioo tu. Marioo ndo kila kitu, Marioo ndo kila kitu, Marioo, Marioo, Marioo. Kwa hiyo akiamka, akienda gym, akitoka gym, akiwa ndani ya gari, akiwa bafuni, akiwa anadeki nyumba, akiwa anafanya nini, basi asikiza nyimbo za Marioo tu. Sasa hivi ndo mwanaume pekee ambaye huenda anajua kama nikimpigia simu mkwe nina shida na 200,000 hapo, atatoa pesa, kwa sababu pia kumsapoti hivi tu ni kuonyesha kwamba jinsi gani tunapenda kazi zake, tunatamani aweze kufika mbali na apate pesa atusaidie mimi na mwanangu. Au kwa sababu kama angekuwa na support, wanasema kwamba kama Kajala Masanja angekuwa anasupport pasipo kutegemea kitu, basi angekuwa anasupport nyimbo za wasanii wengine pia. Kama kweli yeye ni mpenzi wa muziki mzuri, basi angekuwa anasupport hata wasanii ambao washaachana nao, kwa mfano Harmonize, kipindi cha nyuma kwa nini alikuwa anamsupport, lakini sasa hivi pia amsupport. Kwa watu wanasema kwamba anafanya hivyo akiwa na target zake za kwamba anajua mwanaume kesho na kesho kutwa nikimwomba pesa ni atanipatia. Sasa Marioo ameweza kuposti video ya mama mkwe wake akiwa anasikiliza ngoma yake moja safi ambayo inaitwa Tomorrow. Na yeye mtu angalia kwanza video ya Kajala Masanja akiwa anasikiliza, afu tuje tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa. Kama umetoka kuangalia, huyu hapa Marioo akasema kwamba si unajua ndo maana si anajua ndo maana anafanya kusudi. Ni mistari ya kwenye hiyo wimbo, afu sema kwamba hashtag tomorrow, tupo hapa mpaka tomorrow. Anasema kwamba linki ipo kwenye my bio. Wasema kwamba ndio kazi iliyowaleta duniani maskini, kamlisisha mpaka na mtoto wake. Wasema kwamba Marioo, wewe ni msanii mkali sana, ila huyo mama mkwe wako mimi simkubali hata kidogo, ni mdangaji sana huyo mama. Mkwe haoni shida kukutunuku wewe. Huyo mkwe haoni shida kukutunuku hata wewe. Huyu ndio maana hiyo nyimbo ya Tomorrow anaielewa sana yeye, maana si ndio kazi yake. Yaani huyu mama kiukweli kuwa naye makini sana. Wasi kwamba da umeua sana tile. Wasi kwamba unawezaje au una ujasiri gani kukaa mtandaoni kumtukana mtoto wa mwenzio? Hii dunia mtafika mbinguni mmechoka kwa kutaka maarufu wa kijinga. Unamtukanaje mwanamke mkubwa kama hivi kwamba tabia yake ni hiyo? Hata kama ni tabia yake mwache, kila mtu ana maisha yake, kila mtu kachagua namna ya kuishi. Kajala ni mjinga tu, kwa kawaida analala na mwanaume, zeni huyo huyo mwanaume analala na mwanae. Hiyo ni akili kweli? Wasema kweli kabisa, mwenye kuhukumu ni Mwenyezi Mungu jamani, mwacheni kutukana, kumdhalilisha mwanamke mwenzenu, haipendezi. Wasema kutoka uanze using internet haujui kama comment inaweza ikakuweka ndani. Just mention your brain na hand before commenting my dear, utakuja kufungwa bure. Haujalala na mtu alafu unamuita mdangaji. Wasema kwamba una uhakika kwamba kuna mwanaume aliyetembea na Kajala kisha akatembea na mtoto wake? Ukiitwa hata mbele ya sheria utaenda ukatoe ushahidi. Halafu sijui kwa nini huwa mnamtukana udada, anaishi maisha yake, hanaga maneno na mtu yeyote na wala sio mgomvi, ni mkimya sana, ila tu nadhani timu ndo zinasababisha haya mambo. Timu Konde na timu Rayvanny. Ndugu, tuchungeni sana hizi mambo zisitupeleke kusiko kuzuri.
Jamani, ipo siku mtakuja mkamatwe, mpelekwe mahakamani, mkatoe ushahidi kama kweli mwanamke anatembeaga na mwanaume mmoja na mtoto wake. Wasema huyu kazi hana, ndo maana kazi yake ni kutukana wenzie. Angekuwa na kazi, huu muda wa kuja kumtukana Kajala usingekuwepo, kwa sababu hana kazi, ndio maana anakuja kwenye mitandao ya kijamii kuanza kumtukana Kajala Masanja, kitu ambacho sio kizuri. Wasema hivi, vipi kuhusu hilo, una ushahidi gani wa kujitosheleza mpaka umhukumu kwamba ametembea na mwanamume wa mtoto wake? Vita na mtu ambaye hawafahamu, hilo ni matumizi mabaya ya akili. Muda huu ungekuwa busy kurekebisha familia yako. Je, kuhusu ujinga au udangaji kaanza yeye Kajala, au kushia mwanaume na mtoto wake kaanza yeye Kajala? Mbona wapo watu wengi sana wamesha kufanya maujinga lakini hamuongelei, ila nyie mnapenda sana kumdhalilisha huyu mwanamke. Hana hata kosa maskini, namuonea mpaka huruma Kajala. Wasema njaa inawadhalilisha maskini, mtu na mama yake wanachangia mwanaume mmoja. Da, hatari kwelikweli. Wasema mama mkwe kanoga kwelikweli, mdomo tu, ila mama mkwe mpaka kazeeka. Wasema kwamba mama mkwe anavyokusapoti, ila hapo anajua tu mwanae bado hajafikia player partner wake. Anyway, Marioo lakini wamekusapoti kwa views, utaambia watu lakini niligain kitu after kuwa nao. Wasema kwamba bebi wangu ameposti mamangu, mbona kitaumana? Bebi wangu ameposti mamangu, okay. Mama mkwe mzuri da, pepo toka. Unaweza kukuta unamuomba mama mkwe awe pisi yako. Yaani kiukweli anavutia kwelikweli. Ndio maana unaweza kujikuta unavunja amri kwa kutembea na mama mkwe. Wanasema kwamba Kajala na Paula ni package iliyojitosheleza. Ukimtongoza mama mtu unakula mpaka na mtoto, ukimtongoza mtoto unakula mpaka na mama. Yaani wako wanapatikana muda wowote. Wasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Marioo wametukana kweli kweli hawa, wametukanana kweli kweli. Wasema kwamba waache Kajala Frida mkwe wa Toto Bad. Siku wataanza kusema huna miguu kama una miguu kama fimbo, utajua hujui. Hii familia ni hatari. Wewe waendekeze tu, utakuja ujute baadaye, utakuja tuone sisi tulikuwa ni malaika, kumbe tulikuwa tunakutetea, tulikuwa tunakuombea mazuri. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa hakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya tukia maki unagusa mara moja, maana hapo unakuwa umehakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibless you once you see me kwa updates na taarifa za kutosha zaidi kila siku ambazo sisi tunakusogezea mwanafamilia wa Together Online. Ciao.